Maisha tunayoishi, nisikize kwa makini kwa muda mfupi huu, yana kanuni moja. Nilikuwa nashikisha watu juzi, naomba nirudie kidogo. Na hii kanuni nimemuelewa Mungu sana na naomba na wewe muelewe. Maisha yana kanuni kwamba unapotaka kutembea na Mungu maishani mwako, hii kanuni haipingiki na ukijua itakufariji, hautakuwa na wasiwasi. Unapoanza kutembea na Mungu, huwa kuna kipindi Mungu anakutelekeza. Andika, itakusaidia. When you start the walk with Christ, with God, there is a time he will abandon you. Unapoanza kutembea na Mungu, kuna muda Mungu atakutelekeza. Na kutelekeza kwa Mungu huku huwa anakutelekeza huku akikuangalia. Inafananishwa na tai. Tai huwa anamfundisha mtoto wake kwa kumtelekeza, na huwa inaonekana kama roho mbaya hivi. Tai anampetipeti kinda wake akiwa mdogo. Anapoona ameanza kuchomoza vimabawa, anamkamata kwenye miguu yake, anapaa naye juu sana. Alafu akipaa juu sana anamwachia kule juu. Yeye kwa sababu ana spidi, anakuja kwenye spidi, anamsubiri labda kwenye mti chini mkubwa, anamchekishia. Yule mtoto anachokijua mama yake amefanyaje? Kamtelekeza. Anaanza kuhangaika, atapelekwa na mawingu. Mama anaangalia, wakati mwingine anazunguka around. Anapomwangalia kwa kipindi kirefu, akiona sasa anakaribia labda kwenda kupiga mlima au mwamba, anakuja anamdaka upya, anampandisha mara nyingine. Anapompandisha mpaka atakapohakikisha huyu mtoto anatakiwa tapetape atue juu ya mti. Akiona ametua juu ya mti, ndo maisha yake yamekuwa, kuanzia siku anajitegemea. Watu wengi mlipookoka, Mungu aliwachukulia kama, ndo maana Biblia inasema katika kitabu cha Petro, ninyi kama watoto wachanga mliozaliwa sasa. Haijalishi uliokoka na miaka 80, ukishaokoka unakuwa mtoto, unaitwa mchanga. Biblia inasema ninyi kama watoto wachanga mliozaliwa, anzeni kuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Neno kugoshiwa maana yake yasiyokuwa diluted. So kuna maziwa yale ambayo chakula cha watoto wachanga, Mtume Paulo anasema sikuhubiri na kuwapa chakula kigumu, niliwapa chakula cha watoto wachanga kwa sababu chakula kigumu mlikuwa hamjakiweza bado. So mtu anapookoka kuna vitu vingi anashangaa vinatokea, hata aombi. Naongea na watu hapa. Mungu anamlinda tu kiajabu ajabu kwa sababu bado ni mtoto mchanga. Ngoja niwaambie ndugu zangu, inafikaga mahali Mungu anamtelekeza mtu. Na kutelekeza kwa Mungu kama nilivyosema awali, sio kukomoa wewe. Sio kwamba Mungu hakupendi. Anakuangalia, anakuwa na watch very closely, anakuangalia kwa ukaribu, utafanyaje? Na unapokuwa unahisi kama kuna Mungu ameniacha, uwe makini na mambo manne yafuatayo. Andika. Unapokuwa unahisi kama niko mwenyewe, na kama hujapitia maisha bado hujakuwa, ila mtu mzima yote ashapitia maisha. Kuna maisha unaweza kupitia ambao unahisi ukiomba kama maombi yafiki hata hapo juu. Na hapa uwe makini na mambo manne. La kwanza, uwe makini na kukufuru. Hapo wengi wanakufuru. Unaweza kuongea maneno ya kufuru juu ya Mungu. Hapa nilidanganywa, huyu Mungu sijui kama yupo. Siku hizi mna maneno ya ajabu ajabu. Hapa nilipigwa, au huyu Mungu ni wa mchongo. Imagine haya maneno. Jambo la pili, uwe makini na kutafuta miungu wengine. This time is very dangerous. Unaweza kuwa hata mzee wa kanisa. Mimi nimeshuhudia hadi wazee wa kanisa. Nimeshuhudia watumishi wakubwa wa injilisti wanaenda kwenda kwa mganga. Akili yake kulingana na anayopitia inamuonyesha kama Mungu hamna. Ndugu yangu, kama hujapitia hii hali mpaka unashawishiwa kaenda kwa mganga, bado hujapita. Unahisi kama wale wa dunia Mungu wao ni wa kweli, kama huku ni Mungu wa historia ambaye alitoweka. So uwe makini wakati huu, usiende kwa mganga. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kuwa nalo makini, uwe makini usiache wokovu au usimwache Mungu. Wakati huu unaweza kumwacha Mungu, au kwa lugha nyepesi, usirudi ulikotoka. Yaani wakati unaweza kurudi ukaenda kunywa tena, ukaenda baa tena. Wakati unaweza kurudi ukarudi duniani totally, disco tena, ukatafuta washikaji wako wote mlikuwa mnaenda club, ukaenda club tena. Ni wakati mgumu. Lakini la nne, usiwashawishi, usijaribu kuwashawishi watu wasimwamini huyo Mungu. Uwe nayo makini na mambo manne. Haya mambo lazima kujaribu. Unaweza kujikuta umeanza kuambia watu, achana na mambo. Ndio maana wakati huu mtu akitaka hata kumwacha Kristo, amwachi peke yake. Ndio wakati huu lazima atafute rafiki asema tuondoke, hamna Mungu hapa. So usijaribu kumtoa mtu kwenye line. Mimi nakushauri kama umeamua uondoke, nenda mwenyewe. Huu wakati huwa ni mgumu, haya mambo uwe nayo makini. Jambo la kwanza tuseme wote, uwe makini usimkufuru Mungu. La pili, usitafute Mungu mwingine. La tatu, Usirudi nyuma uliko, usirudi yale uliyoacha. La nne, usiwashawishi watu kwamba hakuna Mungu wala kuwatoa kwa Mungu. Huu ni wakati mgumu mno. Huu ni upande wako. Sasa, na kuna kauli moja huwa inakuhubiri, ambayo kauli ukishinda wewe inahamia kwa watu. Kauli hii huwa ni swali linakuuliza Mungu wako yuko wapi? Ukifanikiwa, naongea na watu kweli hapa leo. Ukifanikiwa kuishinda hii kauli wewe, inahamia kwa marafiki, inahamia kwa wazazi, inahamia kwa mabest friend wako, inahamia kwa mumeo, inaweza kuhamia kwa mkeo, inahamia kwa majirani, inahamia kwa jamii, inaweza kuhamia hata kwa kiongozi wa kanisa. Kauli hii huwa inasema ukishinda wewe unayesema, kauli inakuuliza hivi swali, Mungu wako yuko wapi? Ukishinda wewe ukajitia moyo katika Bwana kama Daudi, ukasema naamini pamoja na yote Mungu yupo, inahamia kwa wengine tena kwa very strong. Hii kauli inakuwa na nguvu, watu wanakuwa na kuhoji, Mungu wako yuko wapi? Kusali kwako kuko wapi? Kama umesali hujaulizwa swali, sidhani, lakini hili swali linakera, hili swali linasumbua, na jioni ya leo Mungu anatoa jibu ya swali hilo. Pande huu unajua upako una kawaida kuhama, umehamia huku. Paradia basoti kama yada. So kama ukifika eneo hilo, na watu wengine huenda wasikutamkie hivi, lakini kwenye vikao vyao, huyo Mungu wake yuko wapi? Kwa utasa huu wa miaka 10, kwa ugonjwa huu ambao huponi, kwa madeni haya yasiyokoma, Mungu wake yuko wapi? Mbona alivamiwa? Mungu wake alikuwa amelala? Mbona amemkumba? Mungu wake yuko wapi? Haya maswali yanakera, na huwa Wakristo wanatamani Mungu ajitokeze pale pale. My dear, Mungu ana muda wake. Huwa ni kama amekutelekeza, lakini ipo saa huwa anaiandaa ya kukushikilia we mwanae. Saa imekuja na iko hapa Moshi. Saa imekuja na iko hapa. Mungu amenituma hapa Kilimanjaro, anakuja kuwapa majibu wote wanaouliza Mungu yuko wapi. Ndio maana wakati naingia mahali hapa nimekuambia baada ya ibada hii maadui zako wote watafumba vinywa.
Oh yes.
Upako umerejea katikati.
Oh yes.
Upako sasa unatembea upande huu.
Oh yes.
Mungu atafunga maadui vinywa.
I receive.
Mungu atafunga maadui vinywa. Mungu atafunga vinywa vyao.
I receive. I receive.
Ataziondoa kauli zao.
I receive.
Watabaki wametoa macho wakiona Mungu anaingilia kati.
I receive. Oh yes.
Jinsi anavyokupigania.
Oh yes.
Are you ready?
We are ready. Woo.
Keti. Ngoja niongee vizuri, mtanielewa tu. Namba moja, maswali haya mnayapata kwa watu ambao hawajaokoka. Pili, inawezekana wameokoka ila hawana imani kama yako. Kwa mfano, wewe una imani, unaamini juu ya unabii. Wanakuambia tangu umetabiriwa Mungu wako yuko wapi? Kama hujaulizwa hilo, nahamia upande huu nijaribu hapa. Wanamuulizia Mungu wetu. Na ngoja niwaambie, usiwe unakereka na hili swali. Mungu wangu, labda nijaribu hapa. Usiwe unakereka na hili swali. Hili swali linamtoa Mungu kwenye kiti chake.
Hey, hey.
Jioni ya leo,
Oh yes.
Mungu anatafuta wenye maswali hayo.
Oh yes.
Atawajibu kwa herufi kubwa.
I receive.
Atawajibu kwa herufi kubwa.
I receive.
Anatafuta hayo maswali.
Oh yes.
Keti kwanza bado. Mungu akasirishwi na hayo maswali. Yanakukera wewe tu. Mungu huwa anatafuta maswali kwa wapi? Na Mungu hawezi kutokea mpaka maswali hayo yawe makali. Nikawa nawaambia watu juzi kwamba hapo mwanzo Mungu alipoamua kuumba mbingu na nchi, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo, nchi ilionekana na vitu vifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni ukiwa, alafu pakawa na utupu, alafu pakawa na giza imetanda juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Hakuna mahali ambapo God is mentioned there. Hakuna mahali Mungu anatajwa. Ngoja kutia moyo mtu mmoja hapa upande huu. Message utakayopata leo, ukitoka tu ukienda kazini, vitu vinaenda vyenyewe.
I receive.
Shetani alikuwa karibia kumalize kwa kuvunja moyo. Mungu anakuinua, inuka.
I receive.
Pasupli iti amande.
I receive.
Paradia masoko pradia.
I receive.
Listen, listen. Sijasema usimame. Kaka. Now listen. So Mungu alipoumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu, na nchi ilikuwa na giza. Piga kelele, Mungu alikuwa wapi? Ushakupitia maisha ya aina tatu ambapo Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa. Neno ukiwa ni loneliness, maana yake ni mwenyewe. Kama hujawahi kupitia maisha, bado una pampas, endelea kukua. Mimi naongea na watu waliokuwa ambao wamekutana na maisha haya na bado anasema Yesu ni Bwana. So maisha yanaweza kusuggest vitu vitatu maishani mwako. Ukikutana hivi vitu na bado ukasimama, Jehova anayo zawadi jioni ya leo. Maisha unaweza kukutana kitu kinaitwa nini? Ukiwa. Ukiwa maana ni mwenyewe. Rafiki amekimbia, mchumba kazima simu, hadi mchumba. Kulikuwa na msiba kijijini kwetu, mwanamke akawa anamlilia mume wake, bora tungeenda wote, bora tungeenda wote, tungeenda wote, bora tungeenda wote, tungeenda wote, nitaishije bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Sasa tunajua mwanamke lazima ashikiliwe, na sijajua ni nini hasa Afrika. Lazima mwanamke akifiwa, lazima akiwa amebaki mjane, lazima ashikwe, lazima tu kwa akamshikilia. Sasa bahati mbaya pale wakati tunaenda kuzika, pakawa pana tereza na akatereza kuelekea kule. Watu wakafanyaje? Wakamdaka. Walipomdaka akazimia, lakini akazimia kwa kuelekea nyuma. Sasa mimi najiuliza, huyu alikuwa anazimia kuelekea hivi, kilichompeleka hivi ni nini? Akalala kabisa. Na alipotoka pale akusema kauli tena, twende wote. Listen, kuna siku utakuwa mwenyewe. Siongelee swala la kufa ukiwa hai. Hata wazazi wanashangaa mpaka unajiuliza walinizaa. Ukiangalia kweli baba na wewe mnafanana hadi kisigino, hadi kichogo, unasema, unajitia moyo katika Bwana. Kweli alinizaa. Yaani watu wote wanaondoka, inaitwa ukiwa hiyo. Yaani dunia, unajua wewe unaonaga dunia ndogo, eh? Ukitaka kujua dunia kubwa, baki mwenyewe. Hadi kwenda bafuni ni parefu. Shida zimetight. Alafu Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa, alafu ilikuwa nini? Utupu. Utupu maana yake hakuna kitu. Ulishaishi maisha ambayo unatafuta hela ambayo ulihifadhi na ulishaitumia na akili inakwambia ipo. Kama bado hujapita. Yaani akili inakuletea memo ipo. Unakichukua kanani unakapiga hivi. Ulishapitia maisha ambayo unachukua ile pilo ya kulalia. Akili inakwambia kuna hela ndani, unatoa hivi. Utupu, una kitu. Ulishapitia maisha ambayo kwa wale ulikuwa na akaunti za benki, una benki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unaamka asubuhi kwenda kuangalia salio zote. Alafu ukikuta hakuna, unaanza tena upya, unasema mashine haisomi vizuri. Pia sema nchi ikawa na utupu. Naongea na watu hapa. Kuna mtu, wewe nyamaza, kuna mtu unaongea naye hapa. Biblia inasema palikuwa na utupu, alafu cha tatu pakawa na nini? Na giza. Na Biblia inasema Mungu ni nini? Ni nuru, wala giza haliko nini ndani mwake. Kwa hiyo Mungu hakuwepo. This is the time ambapo hata ukijaribu kunena kwa lugha, lugha zako hazieleweki. Unanena lugha za kabeji kabeji kabeji. Unajiuliza naongea nini? Unajaribu ninene labda nibadilishe lugha, sina raba sina raba. Unataka nini? Soksi. Maisha yametight. Naongea na mtu hapa. Watu waseme haleluya.
Hallelujah.
Maisha yametight. So Biblia inasema kulikuwa na giza, Mungu hamna. Maana Biblia inasema Mungu wetu ni nuru na wala kamwe giza haliko ndani yake. Sasa inaonyesha Mungu hamna hapa. Mahali ambapo hata maombi hayaendi. Biblia ukifungua, Biblia inajifunika, hujakutana. You try to open the Bible, Biblia ina close itself. Hali mbaya. Giza maana yake hujui uende wapi. Giza unapapasa, labda hili, labda biashara hii, labda biashara uyoga, labda M-Pesa, wapi? Giza maana yake you have no direction. Naongea na watu ambao ni matured, ambao maisha wamejaribu kufanya jambo fulani, lakini lao lipo jibu. Wamenyamaza, nijaribu kwaya labda, lakini lao lipo jibu. So maisha yanaweza kukuwekea hali tatu: ukiwa, utupu na giza. Na Biblia ituambie kwamba eti ukiwa ulikuwa siku ya kwanza, utupu ulikuwa siku ya pili, giza lilikuwa siku ya tatu, Mungu siku ya nne. Biblia ituambie ni muda gani, pengine ilikuwa ni mamilioni ya miaka. Alafu baadaye anasema Roho wa Bwana akatuama juu ya vilindi vya nini? Vya uso wa nini? Wa maji. Alipotuama juu ya vilindi vya uso wa maji, maandiko yanasema for the first time ndo ulimwengu ukasikia Mungu anasema na iwe nini? My question, nakuuliza uliye hapa, naona unaangalia kwa njia ya TV, unaangalia kwa njia ya social media. This is my question to you. Hii ni swali kwako kwamba je, wakati wote ule Mungu alikuwa wapi? Swali la pili, Je, kilichotangulia ni hali mbaya au njema? Hali ngumu na nzuri, kipi kilitangulia? Haya ndio maisha unaoishi, ambao kila kona unaangalia haya. Let me tell you, Mungu bado kwenye kiti cha enzi na bado naishi. Na Mungu hajawahi kuacha kuwa Mungu. Giza haliwezi kumzidi Mungu. Au nisikie, ukiwa ulionao hauwezi kumzidi Mungu. Utupu ulionao hauwezi kumzidi Mungu. Labda niongee hivyo nielewe. Giza halimzuii Mungu kufanya kazi. Utupu haumzuii Mungu kufanya kazi. Nasema hivi, na kila aina ya ukiwa haumzuii Mungu kufanya kazi. Ni kwamba God's time is the best. Na kama unasikia ujumbe wangu leo, it's your time. Hawaelewi, it's your time.
I receive.
It's your time.
I receive.
So Mungu anaacha vitangulie. Listen, hayo maneno ya watu wengi wanaokuuliza, Mungu amewacha waongee kwanza. Giza lilikuwa na sauti, utupu ulikuwa na sauti, kila kitu kilikuwa na sauti, lakini Mungu hakunena. Mfano wa pili ambao utakusaidia. Siku moja Nabii Elia akiwa kwenye tabu, nabii wa Mungu, maandiko yanasema akaenda kujificha. Biblia inasema akasikia kama tetemeko linapasua miamba. Biblia inasema Mungu hakufanya chochote, hakuwepo. Kuna wakati unapitia maisha ambayo unahisi kama yani ibada inaendeshwa. Naongea na watu hapa. Yaani ibada inaendeshwa ambapo unasema leo ni siku njema, nitamuona Bwana aji. Nasema leo, unaangalia labda atatokea jikoni, wapi? Maana anasema ikatokea, naongea na watu hapa wamelala. Ikatokea tetemeko, tetemeko. Biblia inasema Mungu hakuwepo wala hajaongea chochote. Biblia inasema ikaja kama upepo mkali, Mungu hajaongea chochote. Ikaja radi, Mungu hajafanya chochote. Kimya. Ungekuwa wewe ungekata tamaa. Yaani kuna wakati mambo yanatokea mpaka unahisi ya leo natoka. Hakuna. Maandiko yanasema akiwa amechoka, sauti ya upole ikamuita kutoka kwenye pango ikasema, Elia, unafanya nini hapa? Ngoja niwaambieni, Mungu anamwachaga shetani kwanza. Ungeitikia vizuri ingeendelea. Narudia, Mungu anamwachaga shetani kwanza. Na kwa lugha ya leo nzuri, Mungu ndiye amewaruhusu wa maadui zako waongee kwanza. Ukitoka ibada hii leo, unaenda na jibu la kuwajibu hawa watu. Nani yuko tayari nimuone sasa? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Mwambie mwenzako, napokea jibu la wanaoniuliza Mungu wake yuko wapi? Leo nimekuja kukupa hilo jibu. Are you ready? Zaburi ya 42:3.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu.
Mmesikia hiyo? Huyu mtu alikuwa hana hata chakula. Anakula nini? Listen, siku nyingine unapokutana na mtumishi, hasa mimi, ukitaka kuniambia una shida sana, uwe umejikagua. Yaani unatoka nyumbani umekula hadi umekula chakula cha mtoto, anakuja kuniambia una shida. Kuna watu ana shida, alikuwa hana hata ajui ale nini. Anachokula ni machozi yake. Machozi yakija hivi ndio anachokula. Yaani usiwe unakufuru. Kumbuka nishakuonya usikufuru. Inawezekana hali ulionao unalalamika hadi malaika wanakushangaa. Kwa hiyo jamaa alikuwa hana hata chakula, anakula tu machozi. Rudia tena.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
Ndo lunch na ndo dinner.
Yes. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Jesus Christ. Hebu tafakari kidogo. Yaani kila wakimwambia Mungu wako yuko wapi, kinachotoka ni nini? Hana jibu. Kwa sababu wewe unamwabudu Mungu, mbona unapitia? Mbona hata chakula huna? Mbona unakonda? Mbona unaumwa? Ukimfuatilia mwandishi wa Zaburi kuna sehemu alisema mifupa yangu ilikonda. Hivi kale Mungu kale kanajifaka na sali kale. Msijifanye mmetoka mbinguni, wote tunatoka duniani hapa. Hili swali lina kera.
Sana.
Zaburi 115, soma mstari wa 3.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Alitakalo lote amelitenda.
Now, neno Mungu yuko mbinguni, yuko kwenye kiti chake cha enzi. Nini maana hii sentence? Hii sentence ni kubwa mno kuliko unavyodhani. Unatakiwa ujue Biblia inaposema Mungu yuko mbinguni, maana yake Mungu kiti chake huwa daima kiko pale. Neno enzi maana yake ni utawala. Neno enzi maana yake ni ufalme. Neno enzi maana yake ni mamlaka. So Biblia inaposema Mungu yuko kwenye kiti chake cha mamlaka, Inakukumbusha kwamba kuna kitu anataka kuachia. So Mungu anatukumbusha kwamba sijawahi kutoka kwenye enzi, nimenyamaza tu, sijawahi kuachia enzi. Mungu anakumbusha watu, mimi sijawahi kutoka kwenye enzi. Kiti chake bado ni imara. Nimekuambia enzi ni mamlaka, enzi ni ufalme, enzi ni utawala. Kwa anasema waulize vyote, waulize kila kitu. Akili yako anza kuiambia leo, Mungu yupo mbinguni. Sema Mungu yuko mbinguni kwenye kiti chake. Inua mkono. Mungu yupo kwenye kiti chake cha utawala. Na karibia anaachia mambo hapa. Soma hiyo Zaburi, anzia mstari wa kwanza. Sikiliza vizuri.
Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao?
Unajua anaweza kuwa anahubiri ujumbe, Mungu amekusudia watu 10 tu. Kuna watu wamechoka, anataka kupasuka hapa. Na kuna watu wasemaje. Mimi naongea na watu kama hao. Siongee na wao ulikuja kutembea leo. Mimi naongea na watu hao, ndio Mungu amenituma kwao. Na ninawahakikishia kama Mungu tunayemtumikia ndiye aliumba mbingu na nchi, Mungu atakutetea utashangaa. Nasema Mungu atakutetea utashangaa. Mungu atakutetea utashangaa. So huyu jamaa alihangaika mpaka akauliza swali, kwa nini mataifa waseme? Neno mataifa wasiomjua Mungu, watu wasiomheshimu Mungu, watu wanaomtukana Mungu, alafu wanaongezea Mungu yuko wapi? Hili swali linakera kwa sababu unahubirije yeye habari ya Mungu nao? Unawashawishije kuja kanisani? Unawaambiaje juu ya wokovu wakati wanasema hawamuoni Mungu wako maishani mwako? Ngoja niwaambie watu, nimesema leo nitakuwa naongea vitu ambavyo vina hali halisi ya maisha. Injili yenu ni ngumu kuwahubiri ndugu zako. Wengine injili ni ngumu kumhubiri mmeo, wengine injili ni ngumu kumhubiri mkeo, wengine mbaya zaidi injili ni ngumu kuwahubiri watoto kulingana na maisha yako unaoishi maisha ya tabu. Kila ukijaribu kuwahubiria injili wanakuuliza mbona tumuone Mungu wako wewe? Hamuelewi mnachokisema nyinyi. Hujakutana na maisha wewe. You try kuambia watu Yesu ni mwema. Yesu unamwambia wema upi? Unamwambia mtu Yesu, listen, Wakristo badilikeni na hizi injili za kizamani zamani zitoke. Shetani ametuweka hapo muda mrefu, sasa hivi tunakataa. Injili lazima iende, lakini maisha mazuri ni muhimu sana. Watu wote niulizeni kwa kauli moja, kwa nini? Niulize kwa nini? Unamhubirije mtu ambaye amekupangisha na anakudai kodi? Swali linalokuja, Mungu wako yuko wapi? Anakudai kodi miezi 6 afu anaanza Yesu anaweza. Yupi? Injili haiendi mama kaya hii, baba Ndegule. Injili haiendi hapo. Ifike mahali tukatae hili swali hili. Na wakati umefika ndio huu. Wamuone Mungu wetu anatembea. Wamuone asubuhi, wamuone mchana, wamuone jioni, wamuone usiku, wamuone mtondogoo, wamuone Mungu aliye hai. Na ninaomba wamuone Jehova. Jehova arise. Fike mahali Mungu atoke mahali ambapo amenyamaza na amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Tayaba wakamchukua Stefano, wakampiga mawe Stefano, wakamtemea mate Stefano. Maandiko yanasema Stefano akitazama juu mbinguni, maana Mungu yuko juu mbinguni, akauona utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu akasimama. Kuna siku Mungu atasimama kwenye ndoa, kuna Mungu atasimama kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye huduma yako, kwenye wito wako. Mataifa watajua Yesu ni Bwana. Shout hallelujah somebody.
Arabata aribiti. Aribiti rabata. Arugo toro. There is no one, there is no one that the great God of Major one. Somebody scream.
Mataifa wanaulizaje?
Kwa nini mataifa kusema,
Kwa unajua mpaka mtumishi wa Mungu alikasema kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani ni swali, ni sio swali, ni kama ni maombi ya kumtafuta Mungu. Sio swali. Ni mtu amechoka huyu. Narudia kusema tuachane na injili zetu za kishamba kwamba chukua vyote niachie Yesu.
Chukua vyote nachie Yesu, chukua vyote nachie Yesu, sitarudi, sitarudi. Listen, sikia. Kuna vitu havitaki kwenda. Kuna vitu havitaki kwenda. Unasikia, na watoto chukua, chukua, na mke wangu, afu mke wake mrembo. Sasa vijana wanasikiza, wanasema baba anasemaje? Na mali zote chukua, na mashamba
Chukua, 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 chukua,
mke wake, watoto wake.
chukua, chukua.
Hizi ni injili kama vile uko rohoni sana, ila kuna tofauti ya kuwa rohoni na kuwa korokoroni. Inatakiwa wanao wamuone Mungu, mkeo amuone Mungu. If your family cannot see God in you, no one else can see God. Now listen to me. So huyu jamaa akakasirika huyu. Huyu mtu akasema hivi, Mungu kwa nini unawaruhusu mataifa? Mataifa manake wapagani kwa lugha nzuri. Kwa nini unawaruhusu wapagani kuuliza Mungu yuko wapi? Kwa nini Mungu usitokee? Hili swali nimekuja nalo leo. Tangu naomba asubuhi Mungu akasema nenda uambie ya kwamba nipo na nitajionyesha kwenye mwenye nguvu.
Oh yes.
Nenda uambie nipo na nitainuka kutenda.
Oh yes.
Na ubiri watu nafikiri nafariji watu. Utakuja kushuhudia ndani ya mwezi huu huu. Kabla mwaka hujaisha utashuhudia jambo kubwa sana. Jambo ambalo watoto walijua haliwezekani. Mungu akisimama yote yanawezekana.
I receive.
Haya. Unapofika eneo hili unatamani sasa hivi ningekuwa saa 7 mchana ili nihubiri injili kisawasawa. Nataka umjue Mungu wako yupo. Mungu wako bado ni powerful. Hata kinyamaza bado ni powerful. Hata asiposema bado ana nguvu. Bado ana nguvu zile zile. Na siku akikohoa tu Kuna mtu anamhubiri hapa. Hey! Unavyodharaulika siku Mungu akitokea. Hey! Utanenepa bila kula. Hey! Biblia inasema mstari ule kwamba kwa nini mataifa waseme? Hebu 68.
Zaburi ya 68.
Yes, na ule mstari wa 28.
Ee Mungu, uziamuru nguvu zako. Ee Mungu, uwe hodari.
Yaani unajua mimi sijui kama mnasomaji wa Zaburi. Huyu mwandishi wa Zaburi kuna mahali alikuwa amejichokea, anamuomba Mungu kana vile anamchukua anamleta kwa nguvu. Kwamba Mungu mimi naamini. Yaani huyu ni mwandishi wa Zaburi, hajawahi kumdoubt Mungu. Anajua Mungu ana nguvu, lakini kinachomuuma, mbona uonyeshe kidogo? Na hii ndio maombi naenda kuomba jioni ya leo, nitakuongoza kumwambia Mungu, hebu waonyeshe. Jiandae wengine hapa na tabiri, bosi kuachia kazi na anakuachia nafasi wewe.
I receive.
Hey, hey, hey. Hebu sikia maombi.
Ee Mungu, uziamuru nguvu zako. Ee Mungu, uwe hodari, uliyetufanyia makuu. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hidaya. Mkemee mnyama wa manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha. Watawanye watu wapendao vita.
Wewe wafanyaje? Walete nini?
Vipande vya fedha.
Baada ya Mungu kufanyaje?
Kuwatawanya.
Not kabla huko juu mstari wa kwanza anasema Mungu aonyeshe nini?
Nguvu.
Alafu wafanyeje? Walete hela.
Hela.
Alafu mmenyamaza hapa. Receive.
I receive.
Yaani hii Zaburi ninayosomea leo inaonyesha Mungu akishaonyesha nguvu zake vitu gani vinakuja. Hadi hela wanaachia. Ona hapa ni wewe. Kaa chini. Unajua nyie Wachaga wa siku hizi mmeshaharibika. Wachaga wa asili wale wa hela wako wapi? Mimi nahubiri hela Mchaga kakaa. Nasema pokea hela ati. Hebu kaa. Umepokea eti? Biblia inasema Mungu akishaanza kuachia nguvu zake, hadi mali walizoshikilia wanafanyaje? Anayekupangisha leo utampangisha kesho. Nani anaamini maneno haya? Mwambie mwenzako, usilinge sana.
Maisha hubadilika ndugu yangu.
Oh yes.
Yes, Endelea huko chini.
Hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha.
Hey, Mungu achia power mpaka wanyenyekee, waleta vipande vya nini?
Oh yes.
Vya fedha.
Oh yes.
Utapewa hela bila ambayo ina maelezo.
I receive.
Hivi nyie au nahubiri watu ambao sio Wakristo hapa, amkumbuki Mungu anaweza kumfuata mtu kwenye ndoto akamnyima raha. Mtu anakuota tu anakupa gunia mpaka inabidi ili apumzike akupe. Ujue Mungu ameonyesha mkono wake.
Oh yes.
Siku Mungu akisema kunyamaza kumetosha, watu wote watajua Bwana yuko upande wako.
Oh yes.
Endelea.
Watawanye watu wapendao vita.
Watawanye.
Masheki watakuja kutoka Misri.
Hadi mashehe watatoka Misri. Aya, wanasema tunamtafuta Mtalemwa. Kaya baya. Unajua Mungu akikutetea hadi wapagani. I told you even the color of your skin will change. Bila mafuta. Lakini sasa hivi shida ulizonazo hata lotion haikai.
Kushi itamnyoshea Mungu mikono yake mara.
Hadi wakusha utanyosha mikono.
Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Msifuni Bwana kwa nyimbo. Apandaye mbingu za mbingu za tangu milele. Aitoa sauti yake.
Anyamaze tena hapa. Aitoa sauti yake. Hivi siku Mungu amechukizwa anavyokunyanyasa afa amua kusema sauti yake anakoa tu mtu anapanda BP ofisini. Mungu hajasikia, usimwache Mungu. Hajaamua tu kujitokeza na amenituma sasa anajitokeza. Yes.
Sauti ya nguvu. Mhesabieni Mungu nguvu. Enzi yake i juu ya Israeli, na nguvu zake zi mawinguni.
Ya. Ay.
Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako.
Yes. Yes.
Ndiye Mungu wa Israeli.
Yes.
Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo. Na ahimidiwe Mungu.
Mnapokea?
I receive.
Rudi 28.
Ee Mungu, uziamuru nguvu zako. Ee Mungu, uwe hodari.
Now, ngoja nikusomee version tofauti hapa ya Kiingereza. Usikie yalivyo matamu maneno haya. Present Standard Version. Summon your power, O God. Show your strength, O God, which you have exalted on our behalf. Napenda hii. Kwamba Mungu onyesha nguvu ambazo unatenda kwa niaba yetu. Mungu atafanya kwa niaba yako. Mnafahamu watu wanaitwa mabouncer? Eh? Bouncer. Sijui nimchukue nani bouncer. Nataka nimtandike mtu ngumi hapa. Bouncer unaweza kupigwa wewe akakinga yeki. Anapigwa kwa niaba. Ulishawahi kuona siku watu wanaongea maneno alafu anayekuja kuyakinga ni Mungu baada kwa niaba yako. Yaani watu wanasema mjinga yule, alafu kwa niaba yako Mungu anasema, unasema? Unashajua kitakachotokea? Ushakuona mtu analiwa kibao hajui kinatoka wapi? King James Version. Thy God has commanded thy strength, O God, which thou hast brought to us. New King James Version ya mwisho. Your God has commanded your strength, O God, what you have done for us. Issue hapa ni kwamba Mungu amuru nguvu zako. Mungu amuru nguvu zako. Inua mkono mahali uliko. Ukiwa umekaa hapa, ukiwa umekaa. Sema Mungu tumechoka. Tumewacha waseme muda wao. Lakini kwa neno la kinabii la leo, muda wao umeisha. Muda wao umeisha. Muda wao umeisha. Ni muda wako wewe Mungu. Manifest your power. Onyesha nguvu zako. Onyesha uwezo wako. Onyesha mamlaka yako. Nimesemwa sana jambo hili. Hakuna kitu kinanikera Mungu. Wanapouliza uko wapi, ni bora wangesema mimi niko wapi, maana mimi ni mwanadamu tu. Lakini kwa kutaja wewe, wamekosea sana, wamekuchokoza. Onyesha nguvu zako. Onyesha uwezo wako. Onyesha uwezo wako juu ya kesi hii. Onyesha uwezo wako juu ya magonjwa haya. Onyesha uwezo wako juu ya tabu hii. Onyesha uwezo wako juu ya maskini huu. Onyesha uwezo wako juu ya masimango haya. Onyesha uwezo wako. Simama, simama. Let us pray. Inua mikono miwili juu, sema kwa nguvu.
Mungu, onyesha uwezo wako. Umenyamaza vya kutosha. Kuanzia leo, ndani ya mwezi huu, napoelekea mwisho wa mwaka huu, naanza kuona unavyo act, naanza kuona unavyoingilia kati. Onyesha uwezo wako. Anza kuomba, mwite Mungu kwa nguvu, ite Mungu kwa nguvu.
Zikopari katupe etelekata. Jike preidele vanga tika bakadia dusa. Elusi kipaida. Merekeseketere deleba. Jikopa inde levaha kadaradusa.
Omba, omba, omba. Yes.
Ikopa. Ikopredele kusha kapra.
Arabashatayada,
Usichoke kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rosa Pareba Maso Pranima Janosko Zabra Ebrahata Ragaya Mazobra Eza Maya Ramasha Tayada Ebaya Kabahada Ramasha. Usichoke kuomba, endelea kuomba, weka makofi yako pamoja, usichoke kuomba. Huu ndio wakati wako wa Mungu kukugusa, wakati wako Mungu kukuponya, wakati wako Mungu kutembelea. Usichoke, endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba. Hiyo tabu, hayo mateso yana mwisho wake, hiyo hali ina mwisho wake. Madaktari walisema
In Jesus name.
Catch fire.
Amen.
Now, nataka tukemee ushirikina kwenye familia zetu. Ushirikina ni mojawapo ya vitu ambavyo, unajua, ngoja niwaambie kitu, nataka nikutie hasira. Nataka niwatie hasira. Japo umenyamaza uitikii.
Yes.
Hivi mtu anayekuroga na anaenda kanisani atamheshimu Mungu wako lini? Tuongee.
Hawezi.
Mtu ambaye anakuroga, sawa? Alafu unamwambia Yesu anaweza, na anajua kabisa biashara yako huuzi kwa sababu yake. Hivi injili inaendaje hapo? Amnisikii nyinyi wa Kristo. Yaani mtu kakuloga, amekuloga usiwe na akili shuleni. Alafu unasema Yesu anaweza. Anajiuliza Yesu yupi? Kama kuna watu ambao wana criticize injili, ndo wale wanaosema Mungu wao yuko wapi? Wa kwanza kudili nao ni wachawi. Kama hujasema amina ni mawili. Either umerithishwa, umeshaanza, au bado unasubiri kuanza. Lakini kama unachukia wachawi sema fire!
Fire!
Kwamba hivi mchawi, kwa mfano, mchawi amekuloga upate watoto. Mchawi amekuloga upate nini? Watoto. Alafu unamwambia Yesu anaweza. Tena unaenda kumhubiri, anacheka sana. Yule ndo mtu wa kwanza kukuuliza Mungu wako. Inawezekana sikutamkia lakini anakuuliza hivi huyo Mungu uliye naye yuko wapi? Kwa kama huyo Mungu yupo, mbona nimekuloga? Tuanze kuomba. Sema kwa jina la Yesu. Kila mshirikina ambaye anamdharau Mungu wangu kwa aliyofanya nyumbani kwetu, kwa aliyofanya kwa ndugu zangu, Mungu muonyeshe kwamba upo popote aliko. Fire! Moto! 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 Pray, pray. Weka mikono pamoja, pray.
Ziko pretele dele bande koseke pakatayaba. Iluva siko ina masukete yadala. Perike seketele edele bakaterado shakata. Kila mchawi anayefuatilia maisha yangu, familia yangu, uzao wangu, kokote aliko, napoweka mikono yangu jioni leo, catch fire!
Fire!
Catch fire!
Fire!
Catch fire!
Fire!
Catch fire!
Fire!
In Jesus name.
Catch fire!
Amen.